Hello, ni wakati mwingine tena tumekutana katika YouTube channel yetu ya Story Page. Ungana nami Dr. Love Tini Sivani ili kupata mwendelezo wa tamthilia yetu pendwa kabisa ya The City. Jamani, The City imefika sehemu nzuri sana, yani sehemu tamu hatari. The City imefika hadi Boshak kaweza kusimama jamani. Boshak anatembea, kumbe sio mzima. Hatari. Tunaendelea tulipoishia kipindi kilichopita. Mzee Aga aliamua kutokana na yale matatizo na Jeleni anavyojieka anataka mali za mwanae, Mr. Aga aliamua kwenda pale nyumbani. Alipofika nyumbani wote wameketi pamoja, mara akatokea Jeleni, maana Jeleni ndo alikuwa mtu wa mwisho kutoka ndani. Akatokea Jeleni na mwanae, anamwambia babu huyo, mwanae babu huyo. Mr. Aga akamwambia we stop, mwache mjukuu wangu na uondoke zako. We ni nani unaitaka mali? We ni mjukuu wangu, unatakaje mali za babake na Nedim? Maana mzee Aga hakuwa na uhakika kama Jenks mwanae, alikuwa bado hana uhakika huo, hakuwa bado na uhakika kabisa kabisa. Lakini Jenki si mwanae, yani Jenki ni tumbo moja na Nedim. Kwao Jeleni alikuwa anajua ukweli, ndio maana alikuwa anang'ang'ania nusu ya mali za Jenki ambayo ilikuwa nusu ya mirathi. Kwa ndio maana alikuwa anang'ang'ania. Lakini mzee Aga alimwambia tutakupa hizo hela, lakini mwanetu utuachie hapa, utuachie hapa, ondoke zako. Kwa Mr. Aga aliamua kumpa Jeleni na ameshapewa nyumba hadi sasa anaishi kwenye bonge ya mjengo, lakini sidhani kama hana hata, yani hana la yoyote pale. Wameamua kutoka yeye na familia yake, na Jeleni akafukuzwa na walinzi wa Mr. Aga, huku anasema naombeni mwanangu, naombeni mwanangu, nitaishije bila mwanangu, naombeni mwanangu, huku anaondoka. So siri, familia imekumbwa sana na huzuni, lakini tamthilia ndo inavyozidi kuwa tamu. Familia imekumbwa sana na huzuni, familia ya Mr. Aga. Jeleni aliamua aende kwa bibi yake, akaamua kumwambia bibi yake ukweli. Akamwambia bibi, mi kwa nini nang'ang'ania kile kitu? Mi ni haki yangu, nang'ang'ania haki. Na ukweli mi naujua yule Jenki sio mtoto wa Mr. Aga, yule Jenki ni mtoto wa baba yake Nedim. Kwa hiyo Jenki na Nedim ni mtu na mdogo wake, ndio maana nang'ang'ania. He, bibi anashangaa, na wewe ulijuaje hayo mambo yote? Bibi, mimi nilijua, maana kwenye chumba cha Jenki kuna karatasi ya vinasaba inaonyesha kabisa vinasaba sio mtoto wa Mr. Aga, sio mtoto wa Aga. Mr. Aga Bey ana mtoto mmoja tu Damla, lakini Jenki pale wamemsingizia. Kwani hujui Shenizi alikuwa anatoka na baba yake Nedim? Bibi anabaki anashangaa, he, kumbe Jeleni anamwambia ndio. Kwa kesho asubuhi bibi, fanya uende ndani kwa Jenki kabla hajaamka, uende mapema mapema Ukaniletea hiyo karatasi, naitaka sasa hivi, maana siwezi kumwambia Mr. Aga kwa mdomo akanielewa, lazima nimwambie kwa ushahidi. Yaani nataka nikimwambia kwa ushahidi mzuri sana huku akili, yaani natamani hata azimie kwa vile nitakavyomwambia ukweli, natamani hata azimie, maana akili yote itaama na hapo ndo ataniamini. Hau bibi, unasemaje? Bibi yake anasema sawa tu basi nitaenda. Lakini bibi akamuuliza, kwa nini sasa usingempa hadi unamfichia? Kwa nini usingempa Jenki hiyo karatasi? Jeleni anafoka, ha bibi wewe unielewi. Sasa nimpaje? Huo ni ukweli halisi na nikimpa lazima ataichana. Ataichana. Bibi anamuuliza, kwani ulipoiweka watu hawawezi kuiona? Jeleni anamwambia bibi yake, nimeificha sehemu, nitakuelekeza, afu kesho asubuhi sana inabidi uifuate kabla hujaamka. Okay, bibi yake akakubali. Lakini upande wa pili namuona Chemli anamchukia sana Jenki, sijui kwa nini anamchukia sana sana sana. Kwa kweli wanajua kwa nini anamchukia, maana Jenki alikuwepo mchumba wake na Chemli, lakini baadaye akaja kutoka na mdogo wake. Yaani game linacheza huku kuku anakula mayai, yaani unakula kuku na mayai yake, ndo game lilivyo sasa hivi. Kwa anamchukia sana sana sana, hataki hata kumuona. Jenki anamwambia, najua nimetenda madhambi mengi sana kwako Chemli, na najua sasa hivi hutaki kuniona, hutaki hata kuniamini, huniamini tena, lakini macho yanaonyesha hisia, mapenzi hayajifichagi. Chemli, please nielewe. Ko Jenki bado anamtaka Chemli na Chemli kaishazama kwenye penzi la Nedim, yaani mambo yanazidi kuwa fire. Mtoto wa Jeleni akawa amebaki pale, wanabishana mle ndani, jamani, mtoto mbona anakuwa hivi? Huku mama yake Jeleni anamfuata Mr. Aga, anamwambia mbona unanifanyia hivyo? Yule ni mjukuu wangu kama alivyo kwako pia, anapataje mateso wakati angali mimi nipo na mama yake yupo, kwani unanifanyia hivyo? Mr. Aga anamwambia mwanao si anataka mali, nimempa mali, lakini mwanetu hamuache kama alivyo, mjukuu wangu mimi amwache kama alivyo. Mamake Jeleni hana cha kusema chochote, anaamua nyamaze. Lakini kikubwa kinachokuja kushangaza, kumbe Shenizi ni mzima, ni mzima. Jenki usiku mmoja akaa amekuja amelewa sana, amelewa sana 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 nyumbani, kwa sababu kaishachanganywa na mapenzi ya Chemli. Kwa kaja kalewa, hana mawazo ya kutosha. Ghafla naona mtu ananyata, anaingia chumbani kwake, ananyata, anajiuliza nani huyu, anamfuatilia, mwisho kajibanza. Kumbe sio mwingine, ni mama yake ambaye ni Shenizi, ni mama yake Jenki. Kumbe hakuwa mgonjwa, hakuwa ameparalyze, no, kumbe alikuwa ana act tu. Watu wengi walijua huo ndo mwisho wake wa kufa, kumbe mwenzio alikuwa ana act. Kwa kaamua anyanyuke alipize kisasi. Kwanza kabisa nahisi atalipiza kisasi kwa Jemli, kwa Jeleni. Jeleni hampendi sana Shenizi, hata kumsikia hampendi, hata kumuona. Ko ule kunyata, kumbe sio kingine, kunyata kule hatakuwa anataka kwenda kuchukua ile kadi, ile karatasi Ya vinasaba ambayo inamwelezea Jenki sio mtoto wa Mr. Aga. So kingine ndo hiko tu, lakini asubuhi yake aliamua kumfata Jeleni hadi kwake. Jeleni anafungua tu hivi mlango, anakutana na sura ya Shenizi. So siri, alishangaa sana sana, alishikwa na bumbuazi. Hapo ndo tumeishia kwa leo. Ifuatayo tutakiwa tujue anataka nini kwenye chumba cha mwanae Jenki, ama karatasi ya vinasaba au ni nini? Na kingine, alivyoenda kwa Jeleni atafanya nini? Atamuumiza au atamjeruhi Jeleni au atafanyaje? Na je, baada ya Jeleni mwenyewe baada ya kumuona Shenizi yupo vile, atachukua hatua gani? Yaani mambo yanazidi kuwa moto moto za ni water. Tukutane katika kipindi hiki.